Kwanza iko hivi, mimi niwahamasishe kila mtu. Mimi napenda sana kuchukua hatua, nimeacha kwanza siasa za kulalamika sana. Najua watu hapa tupo watu 800 niliona hapo mwanzo, sijajua saizi tumefika watu wangapi. Kila mtu anatokea kwenye kata, anatokea kwenye kijiji au mtaa, na huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Unamwangalia Mheshimiwa Tundu Lissu anapita kwenye vijiji, tumepita naye kwenye vijiji na vitongoji na mitaa mbalimbali kuhamasisha Watanzania kufanya maamuzi kwanza ya kuikataa CCM kwenye ngazi ya chini kabisa, ngazi ya mtaa, ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo watu ambao wananisikiliza hivi sasa, hatima yetu pekee, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na mgambo, uchaguzi mwingine kwenye kituo cha kupigia kura hauna polisi. Kwa hiyo kadri ambavyo Watanzania wakihamasishana kwenda kuikataa Chama cha Mapinduzi na mabaya yake yote, wanaweza wakafanya mabadiliko. Sidhani kama kwenye kituo ambacho kinasimamia mgambo mmoja anasimamia kura za uchaguzi wa serikali ya mtaa, kijiji au kitongoji, tutaendelea kushawishana mpaka tupate katiba mpya ndio twende tukasimamia huo uchaguzi? Hapana. Kwa hiyo ni lazima tuanze kufanya maandalizi ya
Twaha, naona sijui ni mtandao wako. Ehe, umesema lazima tufanye maandalizi haya, umerudi.
Okay. Ni lazima tufanye maandalizi ya kuagana na CCM kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya serikali ya mtaa, ngazi ya kijiji na ngazi ya kitongoji. Kuanzia hapa wote ambao tunazungumza, watu wote tunatoka kwenye mitaa, kijiji au kitongoji, kwani ndiko ambako wananchi tunaishi. Kwa hiyo lazima kila mtu kwenye mtaa wake afanye ushawishi kwa jamii kuhakikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tunaachana kabisa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwani ajenda zipo za kuzungumza. Tangu walipochaguliwa au walipoteuliwa kama viti maalum 2019 hawasomi mapato na matumizi ya fedha za umma, hawajasimamia miradi yoyote, hawajatekeleza wajibu wao wa kusimamia, kwa sababu waliwekwa, walipachikwa. Kwa hiyo kwanza hawakubaliki na umma, lakini pia tuna kila sababu ya kuhamasisha umma kuwakataa, kwa sababu hakuna namna wanaweza wakatuletea maendeleo kwa sasa. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kila mtu akitimiza wajibu kushawishi Watanzania wengine eneo ambalo anaamka na kulala na kufanya majukumu yake kuikataa CCM, tunaweza tukaiondoa, kwa sababu uchaguzi huu hauna nguvu nyingi. Tuna vitongoji na vijiji zaidi ya 46,000. Hawana polisi wa kupeleka kila sehemu, hawana hao polisi wa kupeleka kila sehemu nchi nzima. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji tuna uwezo wa kuhamasisha umma kuikataa CCM. Kila mtu afanye hiyo kazi, azungumze na watu ambao wanaishi nao, analala nao, marafiki zao. Mission ya kwanza iwe kuwatoa kwenye serikali ya vijiji. Ukimsikiliza Mheshimiwa Tundu Lissu anavyozungumza, kwa sababu Watanzania wamechoka, wana matatizo nchi nzima. Kwenye ziara ambayo tunafanya hii ya kijiji kwa kijiji, kwa sababu asilimia kubwa ya vyama vya upinzani tumefanya mikutano ile mikubwa, tunaenda kwenye jimbo kama la Arusha, tunafanya Arusha mjini, tunaondoka. Lakini sasa hivi tumeenda kufanya ngazi ya kijiji, kuzungumza maeneo mengi ambayo hatukufika. Watanzania wamekichoka Chama cha Mapinduzi. Kwanza wana matatizo ambayo yanafanana. La kwanza, serikali inayoongoza haisomi mapato na matumizi, japokuwa kila siku inakusanya michango ya wananchi. La pili, Watanzania wana changamoto kubwa sana ya afya, hususan wakina mama, kujifungua imekuwa changamoto. Watoto wadogo wanatozwa fedha nyingi wanapoenda kupata matibabu, imekuwa malalamiko makubwa. Lakini vile vile watu wanalalamikia kwamba hata wakipoteza wapendwa wao, maiti zinashikiliwa na serikali, wakati mwingine ndugu zao wanazikwa na halmashauri. Lakini jambo jingine, wafugaji imekuwa changamoto sana. Wanafuga ng'ombe zao, wakitaka kwenda kumuogesha Josh wanalipa pesa, wakitaka kumuuza wanalipa pesa, wakimpeleka mnadani wanalipa pesa. Watu wanalima mazao, ushuru, mageti kila sehemu, kwenye halmashauri zao, kwenye kata, kwenye vijiji. Watanzania wana changamoto kubwa sana ambazo zinafanana na habari ya michango mashuleni, ni yote vijijini na mijini. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na wako tayari kufanya mabadiliko, na sisi tumewaambia Mtendaji mnaishi naye, mgambo anayesimamia uchaguzi wa mtaa na kitongoji, kijiji, mnaishi naye. Hawa watu kama mnaishi nao, polisi mnaishi nao mtaani, lazima tujifunze kumalizana na watu ambao wanasimamia maamuzi ya kutesa Watanzania. Tusianze kutafuta mchawi. Kama uchaguzi wa kijiji, wa kitongoji, wa serikali ya mtaa unasimamiwa na mgambo, mtendaji wa kijiji, wa kata au kitongoji, tumalizane. Akichakachua, akifanya chochote kuharibu uchaguzi, ana familia tunaishi nayo, tunalima naye, tunasali naye, wakati mwingine watu wanakunywa naye baa pombe, wanamfahamu. Tujipange kumalizana na hawa watu personal kabisa, na tuwaambie wakisubutu kuharibu uchaguzi unaokuja tutamalizana nao, na watakuwa hawana wa kumlaumu. Tukiendelea kulaumu hatutaisaidia nchi yetu ya Tanzania. Tukiri hadharani kwamba yeyote atakayesubutu, kwa sababu hata kama akilindwa na vyombo vya dola, polisi wakiondoka, tutamalizana naye. Mtu atakayepitishwa peke yake kwa lazima kwa ajili ya kuongoza watu ambao hawana ridhaa ya kuongozwa naye, tutamalizana naye. Mtu ambaye atakatwa mwenzake atapita bila kupingwa, atakayebaki tutamalizana naye. Lazima tuwe tuna maazimio ya. Basi niombe nimalizie, bila shaka ujumbe wangu wa msingi kila mtu atakuwa ameupata. Niwatakie kila laheri, na Weda Maria pia nikutakie kila laheri, lakini tujifunze kuanza kufanya siasa za vitendo. Tumezungumza sana Dada Maria, platform hii iendelee. Tutakuwa tunakuja hapa kupeana mrejesho baada ya wiki nzima kuachana hapa, tumefanya nini. Tukirudi hapa kila mtu aseme nimehamasisha watu kwenye mtaa wangu, wako tayari kuikataa Chama cha Mapinduzi. Mtu atakayesubutu kuingilia uchaguzi na kuvuruga ni yuko mmoja tu mtaani, mtendaji ni mmoja, polisi ni mmoja, mgambo ni mmoja, mtendaji wa kijiji ni mmoja. Tumalizane nao. Baada ya hapo tutaisaidia nchi yetu ya Tanzania. Asante na Mungu akubariki sana Damaria.